Simba, mambo vipi?
Mambo ni poa mzima.
Mbona kama una furaha ambayo imezidi kifani hivi?
Yaani na furaha mpaka sio poa.
Mtani wako unamuona lakini anasema leo mmekuja kufanya usafi wa uwanja kwa ajili ya tarehe 8.
Namuona yupo. Hamna kitu kama hicho. Tarehe 8 lazima nimsuuze. Lazima nimpige 3-0.
Mzee tatu.
Lazima ale 3-0 safari hii.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye tamasha la Yanga ambako wameweza kufika siku ya leo?
Sio, hamna kitu ambacho kimenivutia zaidi mimi ni kufika, nilikuwa nasaidia kufanya usafi. Jana ndio ilikuwa siku ya kitaifa, leo ni kwa ajili ya kufanya usafi.
Sawa, lakini wamejaza viwanja viwili wanasema.
Sasa fungulia umbwa ndio utasema wamejaza viwanja. Wewe hapo tiketi jana wamesema zimeisha. Mimi nimeshuhudia pale tiketi nje watu wanawagaia bure zaidi ya watu 200. Sasa leo wewe useme viwanja viwili vimejaa. Hapo wewe umeshuhudia tiketi zimeuzwa. Watu wamewafungulia wamesema ingieni bure.
Hamna mtu aliingia bure bwana.
Una uhakika kusema watu
Watu wamenunua bwana tiketi.
watu wameingia bure, fungulia umbwa.
Hakuna mtu alioingia bure. Hakuna mtu alioingia bure.
Fungua umbwa.
Mwe mnahoji watu wenye akili, mwe mnahoji watu
Ngoma hii sio yako.
Hakuna mtu alioingia bure kaka.
wenye akili. Sawa? Mwe mnahoji watu wenye
Hakuna mtu
Watu
akili.
alioingia bure.
Young Africa ni hatari.
fungulia umbwa hii. Hapana.
Achaneni naye huyu.
Hakuna mtu
Wachana na nini?
Mwe
alioingia bure. Hakuna mtu
Watu
mnaangalia ni watu wa
alioingia.
wameingia bure.
kuwahoji.
Au tukuthibitishie uhakika?
Hakuna, unaingia gani?
Wameingia bure Yanga.
Leti.
Tumejaza
Kiwango cha chama mmeridhika nacho?
full.
Watu walikuwa wanauza tiketi pale bure.
Yaani mimi na kikosi bora kwanza.
Tiketi bure wanawagawa watu.
Yaani ndani nina vyuma first 11, nje nina watu wenye maana, watu wenye maana.
Fungulia umbwa. Kataa usikatae. Uwanja mmoja tu wameuza tiketi
Viwanja
Ukiangalia watu walioko
200.
viwili, achana naye huyu.
benchi na watu walioanzia ndani wanaoanza first 11, watu wote wako makini.
Mje na kikosi hiki tarehe 8 ndio mtakiona vizuri.
Lakini kwa ile Simba niliyoiona jana, hamna timu pale, bado wanajitafuta.
Tarehe 8 uje navyo hivi hivi.
Bado wanajipanga, bado wanajitafuta. Lakini
Ni wapinzani wako hao.
Tarehe 8 waje na hivi vikosi hivi watatuambia vizuri.
Simba bado sana, bado wanajitafuta. Lakini kwa mimi Yanga bado mimi nina kikosi bora, first 11 ya moto, lakini na wanaoanzia benchi pia wote ni wa moto.
Gani bora na wewe. Bila refa leo sherehe ilikuwa imeharibika hapa. Bila refa sherehe leo ilikuwa imeharibika.
Hakuna bila refa.
Kwamba refa kafanyaje?
Refa kafanya nini? Nyie Simba kila siku ni refa.
Amewabeba tu na wewe.
Refa katubeba wapi?
Alivyoongea ndugu yangu kamaliza bila refa.
Refa walikuwa leo wanaaibika.
Yaani kilikuwa kinaibika kitu.
Hakuna cha refa bwana we, hakuna refa.
Kelele tu.
Makosa aliyofanya ni ya refa ama ni ya Yanga?
Nani mshukuru refa?
Refa.
Tumekwambia mshukuru refa. Mshukuru tumekwambia mshukuru.
Yaani bila refa leo angeumia Yanga.
We, jambo jana lilikuwa la kitaifa, hata mama alikubali.
Kitu gani ambacho umekiona
Jana mama mwenye Mama Samia alikubali jambo la kitaifa lilifanyika jana. Leo ilikuwa ni siku yani ni ya usafi. Ndio maana makamu wa rais ndiye amekuja leo hii kwa ajili ya kushuhudia usafi umefanyika vizuri.
Kwanza kwa jina naitwa Nadra Ramadhani Hosha.
Ukubwa nani sasa? Jana Mama Samia alitambua kusema
Mimi ni shabiki wa klabu ya Yanga Africa au Yanga Sports Club.
nani?
Unavyoniona niko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hatimaye tumecheza mechi ya kirafiki. Hatimaye Yanga ametoka kifua mbele kwa bao 2-1. Hatimaye Simba hana cha kuongea. Jana tu ndo mechi ya kwanza majaribio, washajipa mapana na manene kujionyesha wao ni tayari wamejipatia kikosi. Bado wako wakati mgumu sana. Bado hawajafikia kikombe na bado hawana kikosi. Mimi nishajitengenezea kikosi. Hii ni mechi ya kirafiki. Hii ni timu ya kocha kuangalia mchezaji gani anafaa kuanzia kikosi cha kwanza. Sasa wao mechi ya jana tu washajihesabu wanacho kikosi cha kucheza na Yanga. Huo mtego huo. Huo ni mtego.
Lakini Simba pia wamesema kwamba wao pia wamewatega.
Hawezi kunitega, ananitega kwa kikosi kipi?
Wachezaji wenu tayari wanawafahamu, wameshawaona, ila wachezaji wa Simba bado hamjawaona, hamjaona uwezo wao.
Hamna, ni kwa mimi peke yangu kama mimi. Kiongea kama shabiki wa Yanga au mpenzi wa Yanga Africans. Kwa Simba hana timu mimi ambayo nitalala macho nifikirie. Hiyo ya tarehe 8. Kucha ni kuue sio mbali, wahenga wasemavyo. Lakini Simba Sports Club, timu ya huyu sijui mtoto hawapi sijui Mo Dewji, ambaye mpaka jana anakosea baada ya kutoa salamu, Bwana Yesu asifiwe, anasema Bwana wetu, yani si wote, Bwana wetu asifiwe. Nitakachowafanya tarehe 8, naomba tu salamu iwafikie.
Salamu zimefika.
Waambie waje na matokeo. Waje na matokeo mkononi.
Salamu
Alafu mimi nitaonyesha kama Yanga ni timu ya design gani.
ikitokea wamefungwa, unapa hali gani wana Simba?
Inabidi tu tuwape pole kwa sababu wao wenyewe mbona mashabiki kibao na wanachama wa Simba washakubali kama sisi bado ndio tunaanza kusuka kikosi upya. Wenzetu Yanga wamejipatia. Kwa hiyo mashabiki wengine wanaongea kama pombe, lakini bado Simba bado haina timu. Wageni wenyewe ni wakina Aliawesu wa Wensu. Aliawesu kakimbia goli 5 KMC, tena kazifuata Simba, kazifuata tena Simba. Kwa hiyo hana cha kusema. Shukrani sana ndugu yangu Engineer Hersi Said na pia bosi wetu GSM Pia na timu yangu tumtakie kila laheri, na pamoja na kocha wetu Gamondi na benchi la ufundi, kila laheri mashabiki wa Yanga. Tupendane, tupende timu yetu, tuwe pinzani na timu yetu, tuwe uchungu na timu yetu, popote timu inayotakiwa kwenda, na sisi twendeni tukajaza uwanja tuonyeshe tunaweza.